Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, nafateni bora zaidi kilichoteremshwa kwenu kutoka Mola wenu, min qabli, kabla an yatiyakum aladhabu, haija kujieni adhabu, baghtatan, ghafla, baghtatan kwa kushtukiza, ghafla. Kiswahili kingine kibuhuti wanatumia baadhi ya watu, lakini Kiswahili cha Kiarabu hicho, kafa kibuhuti mtu. Kufa kibuhuti maana yake kafa ghafla, ndio kibuhuti, ndio hiyo baghtatan wanatumia kibuhuti. Kwa hivyo sije kakujieni adhabu kibuhuti, yaani kwa ghafla tu bila kutazamia. Yaani kama mtu mfano alikaa tu barazani alafu akaanguka akafa, ndio inaitwa kibuhuti. Lakini mara nyingi ukichunguza ni kwa sababu sisi binadamu hatuchunguzi sana afya zetu. Kuna siku tunakuwa hatuko sawa sawa, hatuko sawa sote. Mimi nipoumwa umwa sana sasa, nimekuwa kila mwisho wa mwaka na cheki afya yangu, naona kama hapa leo niko hivi, leo niko hivi, kwa sababu ya kufuatilia. Lakini kama ufuatilii unajua upo tu. Sisi kama leo mimi nimefika hapa nimefundisha darasa lake, lakini nilikuwa sijisikii vizuri, nimejinyoosha sana hapa. Sasa hivi ndo kidogo najisikia niko vizuri. Ninajua pressure yangu haiko vizuri. Haiko vizuri, na yote kwa sababu napungua mwili na nini, kuna vitu vingi, lakini haiko vizuri. Hauna jijua. Lakini kuna watu hawajitazami. Na sisi hasa watu wa bara la Afrika kucheki afya tunaona kama jambo la nani gumu sana. Ukishafika miaka 50 kwenda mbele, uwe na taratibu za kucheki mara kwa mara afya yako katika dunia ya leo. Huku kwengine hatusemi sana, lakini ukishafika miaka 50 kama mimi 53, ukishafika miaka 50 kwenda mbele, uwe na ratiba ya kucheki afya yako angalau mwaka mara moja, mwaka mara mbili, ujijue niko vipi. Yale mambo makubwa unatazama sukari, pressure, mafuta, nini vitu, mapigo ya moyo, unajijua na unaweza kushauriwa daktari, punguza hichi, ongeza hichi. Hayo mambo ya kijitu kizima kidogo, mwambie mama watoto akupeleke likizo kidogo, Isiwe unashindana na mahala ambapo anatoka binadamu, Mpata kuangusha, Unapewa hapa. Sasa nafikiri ndio mara nyingi watu hawataki kucheki. Kwa hivyo inakuwa vifo vyao vya kibuhuti kibuhuti, Lakini yote haya na Mungu. Unaweza ukacheki na ukafa vile vile ghafla, Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul adhabu baghtatan, kabla hajakufikieni adhabu ghafla kwa kushtukiza, suddenly, wa antum la tash'urun, na hali ya kuwa nyinyi hamuhisi kwamba adhabu inakuja, mnajiona tu. Ni kama masunami yani. Masunami yameua watu wengi sana. Upepo wa tsunami na upepo wa Katrina, hasa tsunami ilipopiga miaka mingapi sasa? Imeshafika 10. Tangu tsunami imepiga imeshafika miaka 10. Ishafika, Walikufa watu wengi sana sehemu za Ulaya na hasa mashariki ya mbali. Kwa sababu ya kujisahau nako vile vile. Mnajisahau basi jambo linakuja ghafla na linawapeleka na nyinyi hamhisi. Kwa hivyo antum la tashurun, na hali ya kuwa nyinyi hamna hisia kabisa kama adhabu inakuja, inaweza ikawachukueni ghafla. Aya 56, antakula nafsun, kuja kusema nafsi, ya hasrata, majuto yangu mimi. Yani itakuja kusema nafsi hiyo, antakula, kuja kusema nafsi, itakuja kusema nafsi wakati adhabu imekuja ghafla, ya hasrata, majuto yangu mimi, ala mafaratu, kwa kile nilichopitiliza, fi jambillahi, kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Sikutizama vizuri mambo ya Mwenyezi Mungu, nimepitiliza, nimefanya uzembe, kwa neno jingine, nilivyozembea katika mambo ya nini, ya Mwenyezi Mungu. Nilitakiwa nisali, sikusali. Nilitakiwa nifunge, sikufunga. Nilitakiwa nitoe sadaka, zaka, sikutoa. Nilitakiwa nihiji, sikuhiji. Nilitakiwa niache dhambi, nilizifanya. Antakula, kuja kusema nafsu nafsi, ya hasrata, majuto yangu mimi, ala ma farattu, kwa kile nilichopitiliza, fi jambillahi, katika upande wa Mwenyezi Mungu, katika sheria zake. Sikuziheshimu, sikuzifuata sheria hizi na taratibu hizi. Nimezama upande wa dunia tu. Najenga nyumba nzuri, nakuwa na gari nzuri, nasomesha watoto vizuri, napata mshahara mzuri. Haya nimeyatizama, lakini ya kumwabudu Mwenyezi Mungu akhera nitakwenda na zawadi gani? Sikutizama. Nimepitiliza. Nimetizama upande mmoja tu. Na hili ndio moja katika matatizo sugu ya binadamu duniani. Kujiona kashafika kwa kwamba kila kitu ni hapa hapa duniani, ujanja ni kupata dunia, wanaotafuta akhera kama vile wazembe, wapumbavu. Anapitiliza, anafanya juhudi kubwa katika mambo ya dunia.
Anasomesha watoto wake vizuri kwa gharama kubwa, lakini huku madrasa hajali. Hajali kabisa. Tunazo changamoto hizo sote, hasa ndoa zetu zikishavunjika. Zikishavunjika ndoa zetu, watoto wengine wanakaa upande mmoja tu wa familia. Unakuta wewe shekhe mzima, lakini mwanao Qur'ani hajui kusoma. Inasikitisha wakati mwingine, lakini ni changamoto. Mimi naye mtoto mmoja anasoma Mtwara huko, hayuko vizuri kwenye Qur'ani, inanikera kweli kweli. Ilifungwa shule akaja hapa, nikajitahidi kweli kumsogeza sogeza, lakini bado sijaridhika, kwa sababu mtoto wa shekhe alafu anapewa msahafu kusoma Qur'ani alafu anadodoza. Hii bwana hainifurahishi hata kidogo. Hao wengine alhamdulillah nakwenda nao vizuri kabisa. Yeye yule na anasoma vizuri masomo, yuko form 6, lakini kwenye Qur'ani hayuko vizuri. Zinategea tena akimaliza hiyo form 6 hapo, kama atakwenda chuo haendi chuo, kutakuwa na muda hapo tena nipambane kumsogeza sogeza angalau nimfute nongo. Mtihani mkubwa sana. Tunapitiliza upande huu wa Allah. Dunia tunaipa kipaumbele sana, akhera tunaipa kipaunyuma kama tunaifikiria. Wengine hata kuifikiria haifikirii. Tunamaliza mwaka hajawahi kufikiri kwamba iko siku nitakufa na kufufuliwa. Hajawahi, mwaka mzima. Anamaliza mwaka mtu hajafanya hata jambo moja la kutafuta thawabu. Mwaka mzima. Yaani thawabu mpaka iwe ajali zimgonge. Unajua ajali kama hivi watu wamepita tu mtaani, bwana pana tatizo kidogo pale msikitini la umeme, tuchangieni changieni. Ah, imebakia 500. Haya. Anakopa. Hii ajali imemgonga yeye. Umenifahamu? Kwamba sasa kafatwa na nini, anajitoa kimasomaso, basi hilo ndo jambo la kheri lililotokea kwake. Hana. Au kafa mtu siku hiyo ndo kaingia msikitini, au kuna harusi ndo kaingia msikitini. Yaani ajali ndo inamleta kumwabudu Mwenyezi Mungu, hana mipango. Wao ni mtihani. Ala ma faradtu, kwa vile nilivyopitiliza, fi jambi lako, upande wa Mwenyezi Mungu. Wa in kuntu, na hakika nilikuwa, la minasakhirina, katika wanaofanya mzaha. In mukhaffafa min inna. Wa inni, na hakika mimi nilikuwa. Wa in kuntu, na hakika nilikuwa, lamina, kweli miongoni, sakhirina, mwenye kufanya maskhara, mwenye kufanya mzaha na mambo ya Mwenyezi Mungu. Nikiyachukulia kama mzaha mzaha tu, sio serious, si mambo ya kuchukuliwa ukweli. Dini imefanya kama mambo ya mzaha mzaha. Ndio ya yule mtu mmoja mwanawe alifeli, sijui form ngapi ile, form 4, kama hafahamu ndo kapata division gani? Kapata division 0. Basi mpelekeni huko msikitini akawe shekhe. Yaani kapata division 0, sasa ndo apelekwe wapi? Msikitini. Sasa someshwe someshwe akawe shekhe. He, ilinikera kweli kauli hiyo, na imetolewa na mtu mmoja mkubwa sana. Ni mwanawe kapata division 0, sasa sema ndo akawe shekhe. Sasa huku elimu zishamshinda. Du, shekhe wa division 0 na yeye atakuja kuwa tatizo kubwa ukimtia kwenye kundi la ushekhe. Sasa sakhirina, mzaha mzaha tu, mambo ya maskhara, hatuchukulii vitu hivi kuwa ni serious. Kwa hiyo atasema, itakuja kusema nafsi namna hiyo siku ya Kiyama. Na haya yanatokea hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasema ya watu watakuja kuyatamka hayo siku ya Kiyama, kujielezea walivyokuwa katika maisha ya dunia. Sasa tahadhari tusije tukafika katika hatua hiyo. Au takula, au isije ikasema nafsi, lau anna Allaha hadani, kama Mwenyezi Mungu angeniongoza mimi, la kuntu minal muttaqina, kweli ningekuwa katika wamchao Mwenyezi Mungu. Anataka kusingizia kuwa Mungu hakuniongoza. Na hicho kisingizio chengine kibaya sana. Unataka Mungu afanyeje? Ashuke na bakora? Eh bwana, haya kaswali. Unataka iwe hivyo? Aje akutie mkono mfukoni, toa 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 sadaka. Si utaratibu wa Mwenyezi Mungu kuendesha mambo namna hiyo. Yeye kakupa khiari ujiamulie mwenyewe, aje akulipe. Sasa unataka kuongoze vipi? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najidaini. Tushamuongoza mtu njia mbili, lilokuwa ndilo ni hili na lilokuwa silo ni hili, chagua la kufanya. Zaidi ya hapo Mwenyezi Mungu afanye nini?
Na yeye ni Mwenyezi Mungu, na huu mji au dunia hii ni mahala pa mtihani. Unataka iwe vipi? Hivyo ni visingizio. Wewe ulitaka uko chumba cha mtihani alafu mwalimu aje akwambie hili ndio jibu sahihi. Yeye kakufundisha kule namna gani ujibu majibu sahihi na namna gani ukifanya utakosea. Basi katika chumba cha mtihani akili yako. Ndio yale tunasema sisi mpirani, mchezaji mzuri hajitetei kwamba mpira ulikuja vibaya. Mchezaji mzuri mpira unavyokuja hivyo hivyo ataucheza hivyo ulivyokuja. Kwani unafikiri ule mpira utakufuata wewe unavyotaka? Ufunge kamba basi. Njoo kwa hivi nipate kufunga goli kwa hapa. Njoo kwa hivi. Ala. Ule mpira unapigwa na mtu, una upepo, unaweza kusukuma, na yuko katika mazingira gani, alikuwa kwenye spidi na nini, au move alikuwa katika move ipi, pengine umemgonga. Unavyokuja lazima wewe flexible kuucheza. Sasa ukitaka uje vizuri, hauji vizuri siku zote. Matarajio ni hayo, lakini hata ukija vibaya unakwenda hivyo hivyo. So nataka dunia hii ije vizuri tu, ije vizuri, utakuwa mtihani gani huo sasa? Kuna kupata, kuna kukosa, kuna kufahamu, kuna kutokufahamu, kuna ya kufurahisha, kuna ya kukera. Hata walimu unaweza kwenda kusoma katika chuo au skuli, shule, si walimu wote watakuwa wazuri katika kufafanua, na lazima usome kwa walimu wote, kila mmoja na somo lake. Sasa unataka kila mwalimu awe mzuri wa kufafanua, utawapata wapi wote hao? Wengine watakuwa wazuri kufafanua, wengine si wazuri, ukajiongeze mwenyewe. Kitaka walimu wazuri tu kila mahala, hutosoma. Ndivyo ilivyo. Kwa hivyo na hapa duniani ndivyo. Au takula lau anna Allaha hadani, au kuja kusema nafsi ya mtu lau hakika Mwenyezi Mungu angeniongoza kweli, la kuntu minal muttaqina, ningekuwa mie miongoni mwa wamchao Mwenyezi Mungu na mimi. Unataka uongozwe vipi zaidi ya hivi? Na mawaidha yameshatoka na akili umepewa, jema na baya unalitambua. Mwongozo gani unataka? Unataka ushikwe mkono, upindishwe mgongo kwa kurukuu, uchutamishwe kwa sijida? Hapana, uyafanye mwenyewe. Au takula, au kuja kusema nafsi ya mtu hina tara la adhaba, kitambo itapoona adhabu, au wakati itapoiona ile adhabu. Hina inatumika kwa maana kitambo, wakati, muda. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha la yasjununnahu hatta hin. Hin, kitambo, muda usioeleweka, kama ni mrefu mfupi, itategemea na jambo lenyewe lilivyo. Kila mahala pana namna yake. Sasa aliposema hal ata ala linsani hinun min ad-dahri, ulikuwa muda mrefu sana. Je, hajafikiwa binadamu na kitambo cha dahari? Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu kinachotajwa zamani na zamani na zamani na zamani, tangu kuumbwa ulimwengu na vilivyomo mpaka kaumbwa binadamu, pamepita muda mrefu sana. Na mara nyingi tunajisahau, tunadhani binadamu ndio kiumbe wa mwanzo kuumbwa, kumbe binadamu ndio kiumbe wa mwisho kuumbwa. Maka hata sisimizi kaumbwa kabla yetu sisi. Yaani binadamu kaja duniani vitu vyote kavikuta. Sasa iweje tena aumbwe mwanzo yeye alafu atakula nini? Aje amkute samaki, amkute ng'ombe, mbuzi, kuku, kila kitu akikute. Yeye kaumbwa mwisho, vitu vyote vishatimia. Hai kitambo kikubwa kilipita, hinu minadari. Lakini na inaweza kuwa ni muda mfupi kama alivyosema tuti ukulaha kulla hinin, mti huo unaleta mazao yake kila msimu. Sasa hin pale itakuwa ni msimu wa kuzaa miti. Sasa inategemea, kuna miti inazaa baada ya miezi mitatu, kuna miti inazaa baada ya mwaka, kuna miti inazaa miezi 6. Kwa hiyo inategemea. Na neno hin utalitafsiri kwa mujibu wa sentence ilipokaa kwenye sentence. Basi au takula au kuja kusema nafsi ya mtu hina tara adhaba, pale au kipindi au kitambo itakapoona adhabu. Lau anna li karratan, laiti ningekuwa na mzunguko. Karra ni mzunguko, kwa maana ya kurudi tena huko duniani ndio mzunguko.
Hata mpira unaitwa kura kwa sababu unazunguka. Yukawiru laila ala nahari, anauzungusha usiku kwenye mchana. Idha shamsu kuwirat, lau anna li karratan, ningekuwa na mzunguko wa kurudi, fa akuna minal muhsinin, basi nikaja nikawa katika wanaotenda mema. Yani kwa maana nirudishwe tena nikazaliwe upya, au nirudi utotoni nianze tena baleghe, nianze kuswali, nitarekebisha mambo. Anataka apige rivers ya maisha, haina rivers, maisha hayana rivers, hayarudi nyuma. Maisha yakitoka yametoka, zapita siku zapita, siku zikipita hazirudi nyuma. Juma Balo huyo alimba, zapita siku zapita, siku zikipita hazirudi nyuma. Nyimbo hiyo ilikuwa maneno mazito, lakini zapita siku zapita, siku zikipita hazirudi tena au hazirudi nyuma hata siku moja. Na huku watu wengine wakasema, wapi ujana wangu umepita kama moshi. Maana na moshi ukishakupita atakusema bwana wewe moshi wewe, hebu njoo mara moja, umesahau kitu hapa. Wapi? Uo unakwenda zake. Sina umri, ndio hivyo hivyo. Likishapita limepita, hakuna mrejesho, hakuna kurudi tena. Lau anna li karatan, laitani kwamba mimi ningekuwa na mzunguko, yani kurudi nyuma, fa akuna minal muhsinin, basi nikawa katika wanaotenda mema, ningefanya hivyo. Wapi? Mwenyezi Mungu asema bala, hapana, si kweli. Elimu ya Mwenyezi Mungu inajua kuwa wewe ni mbaya tu, hata ungerudishwa ungefanya mabaya. Si kweli. Katika sura Al-An'am kuna sehemu atasema ya laita lana nuraddu fana'mala ghaira alladhi kunna na'malu, tuwatamani sisi tungerudishwa tukafanya ambayo hatukuwa tukiyafanya. Mwenyezi Mungu anasema walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun, na hata kama wangerudishwa wangerudi kufanya yale yaliyokatazwa. Waongo wakubwa. Kwa sababu Mungu akikurudisha anakusahaulisha yale ya zamani yote, ukaanze upya, halafu haya kwa wema wako na ubaya wako uonekane. Huna ujanja. Kwa hivyo hakuna bala, hapana. Qad jaatka, ataambiwa hakika zimekujia ayati, aya zangu, alama zangu za kila aina, za vitabuni, za maumbile. Fakadhabta biha, ukazikadhibisha wewe ukaziona uongo hizi, ukaona ni maneno tu porojo, hayana lolote. Wastakbarta, na ukajiona mkubwa, ukafanya kiburi. Kiburi inatokana na neno kabiri. Wastakbarta, na ukajiona mkubwa we, ukajigamba, mie tena nani wa kunambia? Yuko mzee mmoja hasali. Sasa maustazi wanakwenda kumwambia, wewe mzee usali. Sasa mimi bwana, wewe utanipa mawaidha, wewe unazaliwa na kuona bwana. Mimi wewe umezaliwa na mama yako anaolewa, mimi nimekuja harusini, usinipe mimi mawaidha. Yaani anachukulia kwamba hata ukaenda ukamtolea mawaidha kwa kuwa wewe ni mdogo, inakuwa yale mawaidha hayana maana. Kiburi tu. Na mwingine alikuwa na pesa, nyinyi mnasali sali sana lakini malofa kweli kweli. Mimi si sali lakini na pesa za kutosha. Kwani pesa ndio nini? Kiburi tu. Wako wengine wana kiburi cha umaarufu, wengine wana kiburi cha uongozi. Kiburi ni kujiona mkubwa. Na huu ndo msingi wa mwanzo kabisa uliomtoa Ibilisi katika taa ya Mwenyezi Mungu. Aba wastakbara wa kana minal kafirina. Aligoma kutekeleza amri ya kusujudu na akajiona mkubwa, na alikuwa miongoni mwa wanaokufuru. Kwa kujiona mkubwa ni tatizo. Na siku zote pambana na kiburi kwa kuishusha nafsi yako. Man tawadhaa rafa'ahu Allah, atakayejishusha Mungu atamnyanyua. Kaa na watu wa tabaka ya chini, hata kama wewe ni mtu wa tabaka la juu, yako mambo utajifunza. Kiburi ni kitu kibaya sana. Fakadhabta, basi ukazikadhibisha, ukaziona ni uongo. Wastakbarta, na ukajiona mkubwa, ukafanya kiburi. Wakunta minal kafirina, na ulikuwa miongoni mwa wakanushaji kabisa wa neema za Mwenyezi Mungu na sheria zake. Aya 60 wa yaumal qiyamati, na siku ya Kiyama, siku ambayo ulimwengu utamaliza mwenendo wake na sasa utaanza utaratibu mpya wa mambo ya akhera. Wa yaumal qiyamati, na siku ya kusimama dunia iwe ndio mwisho. Kiyama inatokana na kama yaqumu, Kusimama. Kwa hivyo siku ambayo itasimama dunia isiendelee tena kwa utaratibu wake, ndio siku ya Kiyama. Tara alladhina kadhabu ala Allahi, utawaona wale waliomzulia Mwenyezi Mungu uongo. Kadhabu ala, wamemzulia Mwenyezi Mungu uongo, mara waseme ana mtoto, mara ana washirika, mara hivi mara hivi, mara kachoka kapumzika. Ali mradi hawana adabu katika kumweleza Mwenyezi Mungu. Kadhabu ala Allahi, wamemzulia Mwenyezi Mungu kila aina ya uongo. Wametengeneza vitu vingine wanaviabudu, wasema kwa amri yake mwenyewe, wanamzulia tu. Wa yauma alqiyamati, na siku ya kiyama au siku ya kusimama ulimwengu, tara alladhina kadhabu, utawaona wale walomkadhibu, walomzulia ala Allahi Mwenyezi Mungu uongo kwa kupachika mambo ambayo hayapo. Wujuhuhum muswadda, nyuso zao zimebadilika rangi, zimevia, Kiswahili cha kizamani, zimevia kama vile yai viza au wengine yai fuiza linavyobadilika. Nyuso zimesaujika, nyuso zimevia, damu imekuja mbele yote kwa haya, tafrani, wasiwasi, nyuso zimevia. Ndio maana ya muswadda, nyuso zao zimevia damu kwa matafrani. Na hiyo ni ishara kubwa sana ya mtu kuwa hana utulivu ndani ya nafsi yake. Kuna ilmu inaitwa ilmu alfirasa. Ilmu alfirasa ni elimu ambayo unaweza kumsoma mtu kupitia viungo vyake, anaposema, anapoangalia, na unaweza kujua huyu ana hali gani katika nafsi yake. Ni elimu kubwa kidogo, wanaisomea watu wa upelelezi pia. Sasa kuna mtu unamwona anatembea alafu mikono kaiweka nyuma hivi, alafu anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, na mikono kaweka nyuma. Watu wa firasa wanasema liko jambo kwenye kichwa chake huyu linamsumbua, hajalipatia ufumbuzi. Au kuna mtu unasema naye alafu unamuona kama vile yanamuingia lakini bado ana ati ati. Au unazungumza unatoa mawaidha alafu unamwona mtu, unajua huyu hakubaliani na hii hoja ninayosema. Umefahamu? Kuna mwingine anatoa mawaidha anasogea, sasa huyu anawafikiana na mimi. Tumefahamiana eh? Yako mambo mengi mengi. Zote hizo ni katika elimu ya firasa ambayo ni elimu kubwa sana. Hata uandishi watu wanatazama vile, anaweza kutazama, ulimwandikia tu kile kimemo, kimwandikia, anatazama vile ulivyoandika tu, anajua huyu kaandika katika hali ya wasiwasi, huyu kaandika katika hali ya tafrani, huyu kaandika katika hali ya shangwe. Lakini ni mambo ya taaluma kubwa sana. Basi wujuhu muswadda, nyuso zao zimevia, zimefuia, zimevia damu. Mwenyezi Mungu anasema alaisa fi jahannama, je, sio ndani ya jahannama mathwa, kuna makazi lilmutakabirina, kwa watu wenye kufanya kiburi? Bala, bila shaka ndani ya jahannam ndio kwenye makazi ya watu wenye kufanya kiburi. Mwenyezi Mungu kaleta kwa mtindo wa swali, lakini jibu lake liko hapo hapo, ndio, bila shaka yote ndani ya jahannam ndio kuna makazi kwa watu wenye kufanya nini? Kufanya kiburi, kwa sababu alkibriyau lillahi, kiburi ni cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake ndio mkubwa. Sasa ukijifanya wewe mkubwa kwa viumbe ukashindana na Mwenyezi Mungu, makazi yako ni jahannam. Maswa ni makazi. Alaisa fi jahannama, je, basi sio katika jahannama mathwa makazi, mathwan makazi lilmutakabbirina, kwa wenye kufanya kiburi kama hao, bila shaka yote ndio makazi yao. Bala ya Rab, bala ya Rab, bala ya Rab. Wayunajji llahu, na huwaokoa Mwenyezi Mungu alladhina taqau, wale waliomcha Mungu, waliojiepusha na dhambi, Mwenyezi Mungu huwaokoa wasiingie ndani ya matatizo. Binadamu wanatokea kuteleza teleza, lakini Mwenyezi Mungu huwapa msaada.
Kwa sababu anawapenda na wanajisogeza kwake. Kwa hivyo kuna sehemu anateleza, lakini anawaokoa. Wayunajjillahu, na anawaokoa Mwenyezi Mungu alladhina taqau, wale waliomcha Mungu, bimafazatihim, kwa kule kufanikiwa kwao. Mafaza, inna lilmuttaqina mafaza. Na kuna sehemu kule Lamu panaitwa Mafaza, jina hilo. Usifikiri mafaza manake mababa. Lakini siku hizi vijana ni faza, eh? Mimi kuna vijana huko mitaani wanaita faza mwenyewe, wananitafaza. Ukimuona yeye anatafaza hujua anataka kunipiga kirungu tu. Faza. Unashimia hapo faza, eh? Hizi ndevu na mvi zishatosha kuitwa faza, eh? Si, nalikubali lakini si neno, eh? Faza mwenyewe, au sio? Wayunajillahu alladhina taqau, na anawaokoa Mwenyezi Mungu wale waliomcha, bimafazatihim, kwa kufaulu kwao, kwa mafanikio yao. La yamassuhum suu, halitowagusa baya. La yamassuhum suu, halitowagusa baya. Akisema halitowagusa maana hawatapatwa na baya lolote. Neno kugusa anataka kuonesha kuwa halitowafikia kwa namna yoyote. Ndio ile ya mtu wakigombana wazee kuhusu mtoto, kama mtu atakumpiga huyo hapo mguse nikuone, huyo hapo mguse nikuone. Hakusudii kugusa kufanya hivi, akigusa akimfanya hivi hakuna ugomvi, anakusudia kumpiga. Umeona ile kugusa, eh? Hajaguswa mwanao, hajaguswa, maana yake hajapigwa, hajafanywa jambo baya. Ndio lugha zote duniani. La yamassuhum suu, haliwagusi baya, yani haliwafiki jambo baya kwa namna yoyote. Niliwahi kusema na nakwambia, Qur'ani ni kitabu kinachozungumza kwa ufasaha mkubwa sana na kwa lugha iliyo hai katika fikra za binadamu. La yamassuhum suu, haliwagusi baya, wala hum yahzanun, wala wao hawatahuzunika, hawatakuwa na huzuni kwamba kuna kitu kizuri wamekikosa. Hamna. Watu wa psychology wanasema huzuni nini? Alamun ala fawati mahbub, ni maumivu kwa kupoteza unachokipenda, ndio huzuni. Kitu unachokipenda kikikupotea, kimekufa, kimetoweka, kimeibiwa, ndio unahuzunika. Sasa hawatahuzunika kwamba dunia tumeikosa, labda nilikuwa na majumba kule, nilikuwa na magari na mashamba, mimi nilikuwa rais kule. Ya peponi ni makubwa, yatafunika yote dunia. Au tumeteseka duniani sisi na hivi, watasahau yote yale, furaha tupu itakuwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Wala hum yahzanun, wala wao hawatahuzunika kwa kukosa wanachokipenda hata siku moja. Allahu khaliqu kulli shay'in, 62. Mwenyezi Mungu ni muumbaji wa kila kitu. Allah ni muumbaji wa kila kitu. Khaliqu kulli shay'in. Kuna kundi linaitwa Mu'tazila. Sasa hivi halipo duniani kama kundi. Lilikuwepo wakati fulani kundi hilo ndani ya Uislamu, lakini wamebakia watu wenye fikra zinazofanana. Ndio maana wakati mwingine hawa jamaa zetu waliokuja sasa wakitaka kumshambulia mtu humtafutia jina wakamsukumia, huyu Mu'tazila, huyu Ash'aria, si yule nani Sufi, yule, wanasukuma tu majina hata kama yale makundi hayapo, kwa sababu wanamuelekeza elekeza. Wakishamuona kaelekea namna hiyo, basi ni kama vile mfano wamekuja wageni wengi wameshuka melini pale, alafu kaangalia sasa, huyu sura yake kama Mchina, huyu atakuwa Mchina, huyu atakuwa Mjapani, huyu atakuwa Mhindi, huyu atakuwa Mwarabu, huyu atakuwa Mzungu. Unawapa wao mataifa bila kutazama pasipoti zao, kwa vile unavyowatazama unawaelekeza. Sasa na hawa jamaa wamekuja, wakikuona unazungumza jambo fulani hivi hawalitaki, wanaanza kutafuta, kwani waliosema maneno kama haya ni akina nani katika makundi fulani? Basi huyu atakuwa Sufi, umenifahamu? Huyu atakuwa Mu'tazila, huyu atakuwa Ash'aria, huyu atakuwa nani, huyu atakuwa nani. Sisi hatusemi sana hivyo, wala hatuna sababu, lakini tukitaka tukawachunguza na wao tutawapa makundi, kwa sababu na hizo fikra wanazozieneza zilienezwa vile vile na baadhi ya makundi. Tena wao watakuwa ni mkorogo, Si kundi moja, watakuwa ni mkorogo. Humu ndani yamo makundi tele, wamechanganya fikra, wamekuja na mseto. Lakini si vizuri sana kuendeleza malumbano. Tunasema siku zote kazi kubwa iwe ni kuusomesha umma, kuliko kukaa tukaendesha malumbano, hayana faida. Kazi yake ni kutugombanisha, kutufanya tusipatane. Juzi huko tunapewa taarifa Mombasa, Kenya, kenda mtu mmoja kapokewa kwa maandamano makubwa sana, shekhe. Sasa imeanza mashekhe wanapokewa kwa maandamano. Umeona? Zamani ilikuwa ni kitu cha kawaida, shekhe kaja anakwenda anatoa mawaidha. Sasa ukishaanza sasa kumtia mitaani shekhe na maandamano, unaweza kuliona ni zuri hilo, lakini inaweza kutokea kundi halitaki jambo lile. Nini kitatokea? Itakuja mambo ya kurushiana mawe. Tumeanza kuwa kama vyama vya siasa sasa, makundi. Lakini ndo kila mmoja na fikra yake. Mie sioni kama ni njia nzuri hizo. Wao kama wanaziona njia nzuri basi na waende. Haya. So, Allahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu ni muumbaji wa kila kitu. Kundi la Mu'tazila linasema Mungu hajaumba kila kitu, viko vingine hakuviumba, kaviumba binadamu. Inaleta matatizo kweli kweli. Sasa ukiwapeleka kwenye aya hizi Allahu khaliqu kulli shay, wakamwambia hii sio kullu kulli, hii ni kullu juz'i. Ndio yale ya kullu bid'atin dalala. Ukiwapeleka sema hii si kullu kulli, hii ni kullu juz'i. Unaona, binadamu akitaka kuliepusha jambo katika hukumu anatoa visingizio, na akitaka kuliingiza anatoa visingizio. Allahu khaliqu kulli shay. Wao wanasema vitendo vyetu tunaviumba wenyewe, hizi simu tumeziumba sisi, Mungu hajaumba hii. Nyumba tumeumba sisi. Ye Mungu kaumba ulimwengu tu na nini mwanzo, alafu basi kaka kitaka sema haya palipobakia umbeni nyie. Lakini ukienda kwenye mjadala pana mambo mengi. Kwani kuumba ni nini? Ili lazima iwe kitu hakipo kabisa, alafu Mwenyezi Mungu kakileta. Wewe unachukua udongo unatengeneza banda, halafu unasema umeumba. Umeumba vipi? Udongo umechukua Mwenyezi Mungu, fito umechukua za Mwenyezi Mungu, makuti umechukua ya Mwenyezi Mungu, maji umechukua Mwenyezi Mungu, umechanganya, sasa umeumba nini? Lakini ndio fikra zao. Allahu khaliqu kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ni muumbaji wa kila kitu. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo ndio mtetezi au msimamizi vile vile. Wakili ana mambo mawili, anaweza kuwa analisimamia jambo kwa maana ya wakala, au analitetea jambo likiwa lina tatizo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kila kitu anakisimamia yeye, vyote vinakwenda kwa amri yake, na akitaka visiende haviendi. Hata sie binadamu wenyewe Mwenyezi Mungu tunaishi sisi kwa amri yake, yakun fayakun. Akiizuia pumzi dakika 5 ngoma imekwisha. Vyote vinakwenda kwa anavyotaka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Yeye ndio msimamizi wa kila jambo. Lahu maqalidu samawati wal ardi. Wazee wa zamani wametafsiri ni zake yeye funguo. Maqalidu wametafsiri mafatihu, funguo. Lakini neno makalidi hasa ni kufuli au pingu. Ndio aghlabu ya neno makalidi zitakuwa ni pingu au kufuli, yaani kitu chenye kufunga, sio kitu chenye kufungua. Lakini ikishakuwa ni zake kufuli, basi yeye ndo aliyezifunga na yeye ndo mwenye kuweza kuzifungua. Ni zake pingu, yeye ndo alozifunga na yeye ndo mwenye uwezo wa kuzifungua. Kwa hivyo hata ukisema ni zake funguo utakuwa hujaipoteza maana, lakini umekwenda maana ya mbele zaidi ambayo haijatajwa kwenye neno moja kwa moja. Sasa mfunguo angesema lahu mafatihu wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, kasema kule mafatihu, hapa sema maqalidu, ni zake kufuli au zake pingu. Samawati wal ardhi, za mbingu na ardhi, yote anayoyafunga anayafunga yeye, na akitaka kuyafungua anayafungua yeye, yote katika mbingu na ardhi. Yaani anataka kulizuia analizuia, na anataka kuliachia analiachia.
Walladhina kafaru, na wale ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu, biayati llahi, na aya za Mwenyezi Mungu, ulaika humul khasiruna, hao ndio waliokula hasara. Hawataki kufahamu kwa Mwenyezi Mungu haya ni mambo yake, wanakwenda wakaabudu kwengine, wakaamini vingine, hao wamekula hasara. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru biayati llahi, aya za Mwenyezi Mungu, ulaika humul khasiruna, hao ndio waliokula hasara kikweli kweli. Al khasiruna ndio wenyewe hasa waliokula hasara, na inajulikana hasara nini. Aya 64, qul afa ghaira llahi ta'muruni a'budu ayuha aljahilun. Qul, sema, afa ghaira llahi, je basi asiyekuwa Allah, ta'muruni, mnaniamrisha mimi, a'budu, ni muabudu, ayuha aljahiluna, enyi watu wajinga. Lugha kali, lugha kali sana kwenye suala la shirki. Uislamu hauna sumile, Uislamu hauna compromise, hauna muafaka katika suala kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Pana Mungu aabudiwe peke yake. Huo ndio Uislamu. Na ndio maana ukaona katika maeneo yote ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kukataa shirki, aya zake zinakuwa ziko wazi na kali. Ndio msingi uliojengewa Uislamu juu yake. Ukilegea kwenye shirki, basi Uislamu wote umeanguka. Qul, sema, afa ghaira Allahi, je basi asiyekuwa Allah, ta'muruni, mnaniamrisha mimi, aabudu, ni muabudu, ayuha aljahiluna, enyi watu wajinga nyinyi. Sifanyi. Toa msimamo wazi katika suala la kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna amri ya kumshirikisha inayoweza kusikilizwa yoyote, lazima abudiwe Mwenyezi Mungu peke yake. Na huu ndo msimamo halisi wa Kiislamu. Walaqad uhiya ilaika, na kweli hakika umeletwa wahi kwako wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na kwa wale waliokuwa kabla yako mitume wote. Hili jambo si lako peke yako, ni mnyororo huu umeanza kwa Adam unaishia kwako, namna hiyo hiyo moja. Walaqad uhiya ilaika, na kweli hakika umeletwa wahi kwako wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na kwa wale waliokuwa kabla yako miongoni mwa mitume. Unasemaje wahi huo? La in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo lolote, la yahbatanna amaluka, kweli hakika zitaporomoka amali zako, hakuna jema litakalohesabiwa. Ni sawa sawa na dereva alokuwa hana leseni, hata kama anajua kupiga misere, hata kama nini, atapelekwa kituoni, hana leseni. Ruhusa ya kuendesha gari ni leseni, sio kujua kuendesha gari. Kujua kuendesha gari si ruhusa ya kuendesha gari, ile si baskeli. Kujua kuendesha baskeli ndio ruhusa ya baskeli, lakini kujua kuendesha gari si ruhusa ya kuendesha gari, mpaka uwe na leseni. Na tauhidi, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, ndio msingi wa kukubaliwa vitendo vyote, ndio leseni. Huna leseni, amali zako zote zimeporomoka. Wewe umeambiwa hivyo na mitume kabla yako wameambiwa hivyo, na kila muumini anaambiwa hivyo hivyo. Pambana kwanza uondoe shirki, ubaki na tauhidi, umwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, halafu vitendo vingine vitaangaliwa. Walaqad uhiya ilaika, na kweli hakika umeletwa wahi kwako, ila alladhina min qablika, na kwa wale walikuwa kabla yako miongoni mwa mitume wote waliopewa wahi. La in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo lolote, la yahbatanna, kweli hakika vitaporomoka, amaluka, vitendo vyako. La yahbatanna, vitaporomoka, si kuanguka, vitaporomoka.